Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qiyama, kuna aya inasema thumma latusalunna yauma idhin anin naimi. Kichwa cha habari kinasema Kiyama tutaulizwa wakati, Kiyama tutaulizwa muda. Muda. Thumma latusaluna yauma idhin anin naimi, tutaulizwa muda. Acha ile hadithi ambayo inasema hatoweza kunyanyua mguu mtu, mguu wa mtu hautonyanyuka isipokuwa aulizwe mambo manne: umri wake, aulizwe ilmu yake, aulizwe kipato chake, aulizwe ujana wake. Sasa acha hayo. Siku ya Kiyama kuna swali mtu ataulizwa katika hilo thumma latusaluna yawma idhin, na mtaulizwa neema za Mwenyezi Mungu. Kuna swali litakuja kuulizwa wakati, litaulizwa hivi: hal istamalta waqta fi izzi al-ashya, je, ulitumia muda wako katika mambo matukufu? Au fi mahabbati al-jasad, au ulitumia muda wako katika mapenzi ya mwili wako? Somo fupi tu. Utaulizwa ulitumia muda wako, hal istamalta waqtaka fi izzati al-ashya, fi izzi al-ashya, uliutumia muda wako katika mambo matukufu? Au fi mahabbati al-jasad, au uliutumia muda wako katika kutekeleza mapenzi ya mwili wako? Kwa hiyo tunatakiwa kila wakati tujichunge. Huu muda tulionao al-asr unatumia kwenye nini? Ukifika magharibi unatumia kwenye jambo gani? Ukifika, ni lazima kujichunga. Na hili ni swali gumu sana ambalo watu wengi litatuangusha kiyama. Ni swali gumu sana ambalo watu wengi litatuangusha kiyama. Hal istamalta waqtaka fi izzi al-ashya, uliutumia muda wako katika mambo matukufu? Au istamalta fi mahabbati al-jasad, au uliutumia muda wako katika kutekeleza mapenzi ya mwili wako? Ulisikiliza miziki tu, ulikuwa unaangalia mapicha tu ya uchi tu, ulikuwa we ni mipira tu, ulikuwa ni nini tu? Sijui kama tutachomoka hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie jibu letu liwe ni A. Ya Rabbi, niliutumia muda wangu katika mambo matukufu. Na hii Mwenyezi Mungu atatuuliza, aidha atatuuliza sisi. Wanasema kuna masala Mwenyezi Mungu atauliza kiyama ili kuonyesha utukufu wa mtu mbele za viumbe wengine, na kuna swali Mwenyezi Mungu atauliza kiyama ili kukusuta. Subhanal Malikil Qudus. Kuna swali Mwenyezi Mungu atakuuliza kiyama ili kukuonyesha daraja yako mbele ya viumbe wengine kwamba ulikuwa ni mtu safi. Na kuna swali utaulizwa ili kusutwa. Kuna watu tutasutwa kiyama. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.